Nilitaka nikuelekeze issue moja hivi. Kuna concept moja ile ya break of structure, aidha ni juu au ni chini. Maana kuna nyingine ambayo ni valid, alafu kuna zingine zile ambazo sio valid, ni fake out. Nataka nikupe mfano mmoja, utafuta utaangalia. Kwa mfano hapa ukicheki hapo kwenye hii gold kwa mfano, hii candle ambayo imeshuka hapa. Candle ambayo imeshuka hii hapa, candle kubwa ambayo imeshuka. Ili hapa iwe valid break of structure, aidha kwa mfano kama kuelekea chini kama ambavyo imefanya hapa chini. Hii hapa ni kama ni fake out. Ili iwe valid, cha kwanza kabisa inabidi hii hapa, inabidi hii candle ya bearish, I mean ya bullish, inabidi kwanza ije close above hii candle ya kusell, alafu kutokea hapo ndio ije close hii chini. Ikija close hapa chini inakuwa ni valid break of structure. Lakini kama itakuwa kawaida, kwa mfano kama hivi hapa inaonyesha kwamba haija close hapa chini, I mean haija close hapa juu hii candle ya kusell. Kama haija close hapa chini kaja ka close hapa, kama haija close hapa juu, samahani, kama haija close hapa juu kaja ka close hapa chini, hii kwa asilimia kubwa inakuwa ni fake out. Yaani kwa asilimia kubwa hii market itarudi tu juu, itaenda juu, itaenda kwa kubaya. Ili iwe ni valid, cha kwanza kabisa kabla haija break kuelekea chini, inabidi cha kwanza ije ifunge, ipatikane candle ya bullish ya kufunga juu ya hii candle ya kusell. Ukaja ika break kuelekea chini, inakuwa ni hiyo, inakuwa ni valid. Kwa haraka haraka hiyo nilivyofuatilia na nilivyoangalia angalia, nimeona hiyo ndo inakuwa hivyo, tofauti yake iko hivyo. Pia nimefuatilia fuatilia nimeona iko sahihi, iko ni sawa. Na hii mara nyingi unacheki kwenye time frame ya 15, angalia 15, usiangalie maana ukiangalia kwenye time frame kubwa inakuwa ni ngumu kuona. Kwa ushauri utaangalia pia kwenye time frame ndogo. Mimi sasa naangalia kwenye 15, ila ukiangalia kwenye 1 hour pia hapa inakuwa ni ngumu kuona. Mfano kama ukiangalia na kama huwezi kujua, lakini zaidi ni vyema kama ukiangalia kwenye time frame ya 15 kama ambavyo nimekuonesha hapo, alafu utafuatilia pia utaangalia, na mimi nimeiverify naona iko sawa, japokuwa haiwezi kufanyika muda wote, lakini ikifanyika inakuwa ni valid kabisa. Kwa sehemu kubwa inakuwa inaenda hivyo. Utacheck pia.